Mheshimiwa Deputy Rais, I want to assure you, because I come from Murang'a. I have gone to most of the constituencies, actually all the constituencies of Murang'a. I have been with you to many areas in Mount Kenya region. Yesterday, tulikuwa na wewe kule Kiambu. I want to tell you and assure you, as a resident of Mount Kenya, as a resident and leader from Murang'a, from all the areas that I have gone, in fact, mimi naona hii ni ngome yako. And I want to assure you, Murang'a and Mount Kenya region, na hii tunasema mchana Marigishi, hawa watu wote wanakuunga mkono kwa sababu this time tulisema pia sisi tujiangalie, tuchague mmoja wetu, na tumeangalia katika mmoja wetu yule amesimama na sisi wakati wote, yule amesimama na rais wetu wakati alikuwa anatafuta mwanaume wa kusimama na yeye, na tukaona kuangalia na darubini, sisi tuko na presidential candidate na ni wewe umekaa hapa, His Excellency the fifth President William Samoei Ruto. Na ndio unaona Mheshimiwa Deputy Rais, sisi we have gone through many tribulations because there are some people who never saw this wave coming, na wakaanza kutusumbua sisi na maneno ya DCI na maneno ya KRA, ya maneno ya EACC. Hapa viongozi wote ambao tunakuunga wewe mkono, hakuna mtu ambaye hajadhulumiwa na hii serikali ambayo that you fought so much ikue hapo kwenye iko. Mimi mwenyewe nimeshikwa, Gakuya pia yeye amefunguliwa case, Rigathi Gachagua yake iko kwa magazeti kila siku, Mother and Son Mheshimiwa Alice Wahome. But hii yote tumepitia, naona ya kwamba wale watu tuliacha nyuma, and especially the Oka Alliance members, ni kama ndio wanaanza kuona saa hii ya kwamba hata ukidhulumiwa na serikali ielekezwe on your side, mwenye kudecide nani ataongoza Kenya sio DCI na EACC. Wao ndio wanaona saa hizi, hata sio kule wakuu wako Nairobi, ni wananchi wa Kenya. And yesterday we saw some Oka legislatures wakitoa masharti kwa viongozi wao that they have to come up with their presidential candidate by December, otherwise watatafuta marafiki wengine. Tunataka kuwaeleza Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, wewe ni senior counsel and former vice president. Mheshimiwa Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula, mumekuwa mkiwekwa kwa kakona kupanga upangwa, na tumeona sasa muko karibu pia nyinyi kurushwa nje. Tunawakaribisha kama mahasla. Nyinyi wote nimeangalia background zenu. Kalonzo ni Saikuru, ni mtoto kama mimi wa fukara. Wa Mudavadi hapo tunaongea baadaye, lakini ya Wetangula, lakini pia Wetangula ukiangalia darubini yake ni kama mimi na huyu Hustler. Karibuni hapa Hustler Nation, tujenge Kenya moja, Kenya ambayo tunapeleka sera kwa wananchi na kupeleka Kenya mbele.